Naomba nishukuru taasisi ya mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro ambalo limechukua eneo hili, mapango ya Amboni, na mnafanya kazi ya kujaribu kuweka mandhari hapa ambayo yanavutia zaidi kama kivutio cha utalii. Sisi kwenye mpango wa kutangaza mkoa wa Tanga kwa makusudi kabisa tunataka tutangaze mapango ya Amboni, milima ya Lushoto, eneo la hifadhi za wanyamapori la Mkomazi, eneo la Sadani kule. Kwa hiyo katika mpango wa vivutio vya utalii wa mkoa wa Tanga, hili eneo la mapango ya Amboni liko mbele kabisa kabisa. Kwa hiyo uharibifu wote unaotaka kufanyika hapa unaendana kinyume na malengo mapana ya matangazo ya utalii ya mkoa wa Tanga. Sasa hili nadhani leo tumepita kwa upana kwenye maeneo yote, ndani ya mapango, nje, pembeni kule mwisho mpaka pango namba 8, huku juu kwenye maeneo ambayo sasa hifadhi inajenga mlango mpya na ofisi mpya na nini. Mimi nadhani niwapongeze Ngorongoro kwa jitihada hii kubwa mnayofanya, although bado changamoto kubwa la milipuko ya mabomu ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Na nadhani kama mlivyoona leo sisi wenyewe tulivyokuwa hapa, mabomu yamelipuka kwa ishara ya kutaka sasa sijui ndo anatuambia kama na wao wapo hata sijui. Lakini sawa, wao wapo na serikali ipo. Lakini tutaanza na maelekezo kwa mkurugenzi Spora Leana na timu yake ardhi na watu wa mamlaka ya hifadhi wazunguke wabaini mipaka yote ya maeneo haya, na alafu wabaini maeneo yote yanayozunguka yanayochimbwa sijui na nani sijui nani, majina yote tumeyapata huko. Sasa tubaini wamechukua maeneo wanayachimba, wana leseni, ni maeneo halali, kuna mambo mengi ya kupitia, lakini ni mambo ambayo yote yanaweza kufanywa ndani ya wiki moja mbili. Kwa hiyo tumempa kazi Spora na watu wake na watu wa Ngorongoro, kwanza kabisa wabaini ramani ile ya mchoro wa maeneo ya hifadhi, alafu tujue wanaotuzunguka wanasema nini. Yote hayo yanaweza kupatikana ndani ya wiki moja mbili. Alafu tukishamaliza hapo sasa tutakuwa kwenye nafasi inayoeleweka ya kufanya maamuzi ya msingi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameagiza kwamba kwanza kabisa mimi nije na watu wangu kuja kubaini mipaka, lakini pia kubaini shughuli zinazoendelea mita 5 kutoka kwenye mpaka kuzunguka ile eneo. Kwa hiyo hiyo kazi nitaifanya kabisa, na tumejipanga na watu wangu tutaifanya. Wakati Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaeleza hapa, anaagiza, na sisi tulikuwa tunajipanga huko, tunaendelea kuweka mikakati. Lakini pia namba 2, ameagiza kwamba tutafute eneo mbadala ambalo hao wananchi watakapoondolewa hizi mita 5 kuzunguka ambao wanachimba madini hapa ya kokoto, mawe, nini, tuwatafutie eneo mbadala. Na furahi kusema kwamba kulikuwa tayari na vikao vimefanyika huko nyuma kuhusu swala hili, na mheshimiwa diwani wa eneo hili tayari anafahamu maeneo mbadala. Kwa hiyo tutaanza na hayo, na sio hayo tu, kama yatakuwa hayatoshi tutaendelea kutafuta maeneo mengine mbadala kwa ajili ya hawa wananchi ambao walikuwa wanajifanyia shughuli zao hapa za kujipatia kipato.
Kwamba nina furaha kuliko siku zote ambazo tangu nimeanza kusimamia kituo hiki, kwamba amekuja mheshimiwa leo ameweka msimamo wazi kabisa kwamba eneo kule lilikuwa linaharibiwa na uharibifu ameuona, mabomu kama yale. Mtalii hawezi kuja sehemu yenye mabomu kwa sababu silaha ya kwanza ya utalii ni usalama. Sasa mkuu wa mkoa ameliona hilo na hata mkuu wa wilaya pia alikuja jana na yeye ameliona. Kwa pamoja wote tumeafikiana sasa kwamba swala hili limeisha, kwamba hao wanaolipua mabomu na kufanya shughuli ambazo zinaathiri mapango wanatafutiwa eneo jingine. Hii ni habari njema sana kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa sababu moja tu, tuna miradi mingi na fedha ishatengwa. Kwa mfano zipline, tayari fedha ipo, lakini tulikuwa tunashindwa kutekeleza ule mradi, chini kuna mabomu yanalipuliwa. Mtu hawezi kuwa ananing'inia juu ya zipline afu chini bomu linapigwa. Sasa kwa mwafaka huu ambao umekwisha, mimi naamini sasa kuanzia sasa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro itawekeza nguvu yake hapa Kutekeleza miradi yote kama tulivyoahidi, na watalii watakuwa wengi zaidi ya hawa, na serikali itapata mapato. Hifadhi hii sasa itakuwa ni hifadhi kweli. Na la mwisho tu niseme kwamba hii ndio hifadhi pekee ambayo itakuwa imepatikana kwenye city center, sababu Tanga ni jiji. Sasa kutoka hapa hadi pale ni kilomita 5 tu. Ndio hifadhi pekee ambayo mkiitunza vizuri Tanga wataenjoy sana.